Hii ni Habari Kwanza.
Kuzaliwa Afrika ni baraka. Ndio maana watu wengi weupe wanatamani sana kuishi Afrika. Afrika tumebarikiwa bana. Usiombe kuzaliwa nchi za watu wenye mavita kila kukicha. Afrika ni baraka. Peace and love. Wafahamu watu hawa mashuhuri ambao wameweza kuzaliwa Tanzania lakini sio Watanzania. Tanzania imezaa viwanda vya mastaa mbalimbali duniani. Tanzania imezaa watu maarufu wanaofahamika na ulimwengu mzima. Licha ya kuwa na watu kadhaa mashuhuri, nchi ya Tanzania imezalisha watu kadhaa mashuhuri ambao sio Watanzania, lakini wameweza kubahatika kuzaliwa Tanzania, nchi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nchi yenye amani na upendo. Wafahamu watu hawa waliozaliwa Tanzania, ambapo Watanzania wengi hatuwafahamu kwamba watu hawa wameweza kuzaliwa Tanzania. Tanzania imezaa kiwanda cha mastaa duniani. Mtu wa kwanza anaitwa Marin Hinkle. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa sinema za Hollywood, bila shaka utakuwa unamfahamu Marin Hinkle. Aliigiza sinema kadhaa ikiwemo sinema ya Once and Again ya mwaka 1999, bila kusahau filamu ya Two and a Half Men ya mwaka 2003 na filamu ya Law and Order Special Victim Unit ya mwaka 1999. Marin Hinkle aliwahi pia kutajwa kuwa ni mmoja kati ya The Queens of TV History, akishika nafasi ya kwanza mbele ya watu kama Tyra Banks. Marin alizaliwa Tanzania, wazazi wake wakiwa askari wa kulinda amani, na baadaye akahamia Boston huko Marekani. Mtu mwingine ni Rachel Rutner. Kama ilivyo kwa Marin Hinkle, Rachel pia ni mwigizaji maarufu wa Hollywood. Aliweza kuzaliwa jijini Dar es Salaam akiwa mtoto wa daktari maarufu wa kabila la Wasambaa aliyekuwa anafahamika kama Senkunde Rutra. Akiwa na umri wa miaka 5, familia ya Rachel ilihamia Toronto, Canada, na huko ndiko alikojifunza kupiga piano pamoja na kipaji chake cha uigizaji kikaweza kuonekana na kuanza kuigiza rasmi na kuwa maarufu duniani kote. Mtu mwingine ni Freddie Mercury. Alizaliwa mwaka 1946 na kuweza kufariki mwaka 1991. Ni mwimbaji maarufu sana wa Uingereza aliyefariki mwaka 1991 kwa ugonjwa wa ukimwi. Alifahamika sana kwa staili yake ya kuweka microphone chini ya mkanda wake. Alizaliwa Zanzibar na kusoma India. Baadaye familia yake ilihamia Uingereza na huko ndiko akaweza kuhamia moja kwa moja kuweza kurejea tena Zanzibar. Mtu mwingine ni Adam Nditi. Nadhani wafuatiliaji wa soka mtakuwa mnamfahamu vizuri udogo. Aliweza kufahamika na kutamba sana. Lo, wa Afrika tunakwama wapi? Mbona tuna nafasi kubwa sana za kuweza kuitangaza Tanzania? Kwa nini tunapopata nafasi ya kutoka nje tusitangaze Tanzania kama Samatta? Ni mwanasoka aliyezaliwa Zanzibar, pia amepita katika soka la kulipwa katika klabu ya watoto ya Chelsea na ana uraia wa Uingereza. Mtu mwingine ni Alan Johnston. Ni mwandishi wa habari mashuhuri sana duniani ambaye anafanya kazi BBC. Alipata umaarufu zaidi alipotekwa na wanajeshi wa Hamas, ilikuwa ni mwaka 2007. Amezaliwa huko Lindi, Tanzania. Mtu mwingine ni Harold O'Neill. Huyu jamaa ni mzawa wa Arusha, ni mtayarishaji wa muziki wa Kimarekani, pia ni mwandishi mzuri sana wa stori za movie. Aliwahi kufanya kazi na Busta Rhymes, yule jamaa ambaye anaimba faster sana, na pia amewahi kufanya kazi na wasanii wengine kibao underground na watu wengine maarufu zaidi Marekani. Mtu mwingine ni Ian Iqbal Rashid. Ni mwandishi wa mashairi, ni mshairi mzuri sana na pia ni mwandishi wa filamu na ni mtunzi wa sinema anayejulikana sana katika kipindi cha BBC Maisha. Alizaliwa Dar es Salaam, Tanzania pia. Mtu mwingine ni David Adjaye. Ni mwandishi mashuhuri sana duniani. Alizaliwa Tanzania na yeye pia ana uraia wa Uingereza. Mtu mwingine ni Luke Adams. Ni mshindi mara tatu wa mashindano ya Olimpiki. Aliyezaliwa Mvumi, Dodoma, ni raia wa Australia. Na hao ni baadhi ya watu ambao wameweza kuzaliwa Tanzania lakini sio wa Tanzania. Maisha yao yote wameweza kuishi katika nchi za magharibi, lakini wana ufahari wa kuweza kuzaliwa katika ardhi ya Tanzania. Tanzania tunazaa majembe bana. Tuna watu kama wakina Hashim Thabiti. Kuna watu kama wakina Flavian Matata. Wao muda wote wanazunguka state tu. Tunakwama wapi wa Tanzania kuweza kuitangaza Tanzania? Hao ndo vile wanavyosema hatuna uzalendo na nchi yetu. Taifa letu linakosa watalii kila siku. Watu wako state wanakula bata. Aise, tunakwama wapi wa Afrika? Shukrani sana. Nao ni baadhi ya watu waliweza kubahatika kuzaliwa Tanzania lakini sio Watanzania kamwe.
Panapo majaliwa tutakutana tena katika makala zingine nzuri zenye kusisimua. Bye bye. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.